Vichwa vile havihitajiki TRL, wanasema hawajaviagiza wala hakuna document yoyote waliosaini ya kusema wanahitaji hivyo vichwa, lakini vichwa vimekuja vikateremshwa hapa. Watu wa bandari wala hamkuuliza hivi vichwa vinaenda wapi.
Kauli hii ya Rais Magufuli imeanza kufanyiwa kazi na vyombo husika ili kubaini ukweli ni upi kuhusu vichwa hivyo 11 vya treni. Bado kitendawili cha vichwa 11 ni vya nani hakijateguka. Ni siku kadhaa tu tangu Rais John Magufuli kufika katika bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya upanuzi wa bandari. Vichwa 11 vimeonekana, lakini mpaka sasa havijulikani ni vya nani. Je, wananchi wa kawaida wanazungumziaje kuhusiana na vichwa hivi 11?
Chochote ambacho kwa kinaingia nchini ama sio, uongozi uliopo pale unajua. Haiwezekani meli katoka ilikotoka ughaibuni hapa ikaja kuteremsha mzigo katika bandari yetu ya Dar es Salaam bila kujulikana.
Na shirika lipo la ambalo linaendesha mradi wa treni kwa ajili ya manufaa ya taifa. Kwa hiyo vina mwenyewe na mwenyewe lazima atambulikane. Isitoshe meli zilizoleta ni za nani?
Imana kuna kitu wamesigana hapa katika kwenye kuagizaji hapa, au wameshindana bei wenyewe. Lakini kama bandari wana makosa, kwa nini wapokee vitu ambavyo unajua havina mwenyewe? Sasa vitakaa mpaka lini hapa? Na meli ishaondoka. Au washughulikiwe tu.
Lakini Star TV ikabisha hodi kwenye ofisi ya mkurugenzi wa shirika la reli nchini TRL, Masanja Kadogosa, anasemaje kuhusu uvumi huu?
TRL na hiyo kampuni inayosema kwamba imeiuzia, maana yake unaposema kwamba ni vichwa vya TRL, maana yake TRL umenunua, si ndio? Unaponunua kuna transactions zimefanyika, kwa maana ya kwamba anayeuza analeta bidhaa anapewa pesa na anayeuziwa anatoa pesa. Hiyo transaction haipo. Lakini vile vile kwa mujibu wa sheria zetu za manunuzi, unaponunua vitu katika institutions za serikali kuna sheria ambayo inatuongoza. Na unatakiwa uende mambo yote, lakini mwisho uingie mkataba.
Ni matarajio ya wengi kuona ukweli unajulikana kuhusu ukweli wa vichwa 11 vya treni vilivyoshushwa kwenye bandari hiyo. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.